Karibu tena katika kipindi chetu cha Mapito ya Mwanadamu. Bana, leo tumekutana na mama hapa. Ni mama ambaye kidogo ana mambo mengi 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 sana yanayomsibu katika familia yake kiujumla, yeye na ndugu zake, yeye na watoto wake, yeye naweza nikasema na jamaa zake na marafiki. Mama, habari ya saizi?
Safi, kwema, mzima,
Kwema? Mzima? Habari ya majukumu,
nzuri, namshukuru Mungu,
unaendeleaje lakini?
naendelea vizuri.
Mama, sisi kilichotuleta hapa nadhani unakifahamu, na behind the scene umenielezea tukio lako, nikasema hapana, lazima tushare na ndugu jamaa na marafiki. Panapo majaliwa unaweza kukutana na msaada ambao mwenyewe hukutarajia kama utakutana na huo msaada. Kidogo unaweza ukawaelezea watazamaji pia.
Si bwana, kwenye familia tumekuwa tuna matatizo. Ndugu yangu ameumwa tu ghafla ndani ya wiki mbili, kaanza kama homa homa na nini. Basi ilipofika sijui ilikuwa tarehe 8 hivi, tulilala mzima, tulipoamka akawa amevimba jipu, kavimba jipu shavu, shingo mpaka kifua. Hiyo siku ya kwanza tukalala, tulipoamka tena uvimbe wote umejikusanya ukaja shavu moja. Kwanza siku hiyo nirudi nyuma. Kwanza hiyo siku ambayo ameamka amevimba vile, tukampeleka hospitali. Alipopelekwa hospitali, alipochomwa sindano, kurudi nyumbani tumeshinda, yani amezimia, alikuwa hali mbaya, hawezi kuongea, hamjui hata anayeingia wala anayetoka. Yani in short kwamba alikuwa amezimia. Basi baadaye jioni kuna mtu hivyo anajua jua kidogo madawa wakamuita. Baada ya kumfanyia akawa amezinduka. Baada alivyozinduka akanywa uji, basi akalala. Alipolala ndo kuamka tena kesho yake likawa limevimba shavu moja. Siku ya pili. Siku ya tatu tulipoamka tena kavimba mashavu yote mawili mpaka koromeo, ukiweka hivi mkono uvimbe unajaa.
Nikukatisha kidogo, kuna watazamaji ambao kidogo hawakufahamu kwa majina na mahali unapoishi, namaanisha origin yako, yani umezaliwa wapi, kidogo unaweza kwa faida ya watazamaji pia.
Mimi naitwa Yusla
Yes, ni mzaliwa wapi?
Tabora.
Tabora. Sawa, unaweza ukaendelea sasa kwa watazamaji kama ni mama ambaye anaishi ni mzaliwa wa Tabora ila yupo hapa mjini. Kidogo hatujui sasa ni haya matatizo ndio yaliyomleta hapa mjini au ni mama ambaye labda alikuwa anakaa hapa mjini, ataenda atatueleza. Endelea kwa pamoja nasi.
Kwa hiyo sasa hiyo siku tulivyoamka siku hiyo ya pili ndo likawa limevimba hivyo. Siku ya tatu tena limeongezeka kuvimba mashavu yote mawili na kwenye kidevu hapo. Unaona? Basi hali ikawa mbaya mbaya, akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, basi akawa hali yani hamtambui anayeingia wala anayetoka. Wakamweka ICU. Baada ya kumweka ICU kwa muda mfupi tena umeme ukawa umezima. Baada ya kuzima wakamtolea ICU. Basi hali ikawa hivyo mbaya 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 mpaka ikafikia hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 11 2022 akawa amefariki. Lakini huko nyuma alikuwa jinsi anavyoumwa na nini, ukiingiza tu mkono kumsaidia, basi yale malazi yanatoka kwa yanakuvana wewe. Takriban nyumbani tumeugua kama watu watatu ambao tumeshapitisha ile kumsaidia. Sasa hii kubwa ndo imekuja mpaka kuchukua uhai wake, imekuwa ni kitu cha ghafla sana, yani kiasi kwamba imeshindikana hata kusema mpate wapi msaada. Lakini sasa hiyo siku ya tatu lilivyopasuka lile jipu, basi ndo akawa amepoteza maisha.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Lakini kwa haya yote yaliyowatokea, haya yote yanayoendelea kuwatokea, kuna bidii gani ambayo mlifanya labda kujua tatizo ni nini?
Bidii kwa kweli Hatujataka kujua, ila si tulikuwa ndio hivyo tunapambana mara hospitali nini tunahangaika, lakini in short mwishoni tumekuja kugundua kwamba huu ugonjwa haukuwa wa kawaida.
Lakini ni nani labda ambaye aliwapa suluhisho kwamba ufumbuzi wa haya yote labda ni kitu fulani, au kuna sehemu mlienda na mkasaidiwa kidogo?
Sehemu ambayo tulioenda ni siku tu ambayo alikuwa amezidiwa sana, ikabidi sasa tuingie sehemu ya pili kumuita huyo mtaalamu, ndo akamfanyia dawa, alivyomfanyia akazinduka, ndo akanywa angalau uji kidogo. Ndo huyo alituambia kwamba haya matatizo sio ya kawaida.
Na yeye uwezo wa mtaalamu ulikuwa vipi? Na inamaanisha aliwasaidia kwa kiasi gani labda?
Katusaidia tu kwa kipindi kifupi, yani in short ni kwamba ugonjwa ulikuwa tayari yani umekuja kwa kasi kubwa kiasi kwamba hata jinsi ya kumsaidia mgonjwa ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Maana yani ile tu unajitokeza umekuja na kasi kubwa.
Kwa hiyo unataka kusema mtaalamu naye alishindwa na alikubali kuwa nimeshindwa.
Alishindwa.
Na ukiachana na haya ya mtaalamu kushindwa, labda mliwahi kwenda kanisani?
Kanisani kwa kweli hatujawahi kwenda. Tulikuwa tunaenda tu mambo ya hospitali, hospitali. Hata siku hiyo tumeenda kwa mtaalamu, baada ya kuwa ametoka hospitali ndo yani akawa kama ndo amepewa sumu. Hali ikawa mbaya mbaya mbaya, ikabidi sasa watu wakatuelekeza. Tukaenda kwa huyo mtaalamu akaja kumsaidia, lakini hali haikuwa sio nzuri yani.
Na katika haya mahangaiko yote, haya mateso mnaoteseka, mpo ngapi? Yaani idadi yenu labda kwa mnaohangaika sana na kuteseka kwenye haya majanga yote yanayowasibu.
Tulikuwa kama watu wanne hivi, wanne watano.
Wote ni ndugu?
Wote ni ndugu, wote tumezaliwa tumbo moja pamoja na huyu ndugu yetu aliofariki.
Na bidii yenu mmepambana kiasi gani na mpaka mnakuja kujua kwamba tatizo ni hili? Yani mmehangaika vipi hao ndugu wanne na mmeshirikisha kina nani, au mliamua kupambana nyie kama nyie ndugu wenyewe kwa wenyewe?
Tulikuwa wenyewe tu tunapambana, akizidiwa kama hivyo tunaenda hospitali. Yaani tulikuwa tunabezi tu mambo ya hospitali, hatukujua kwamba haya mambo ni ya nguvu za giza. Tulijua tu labda Mwenyezi Mungu kashusha tu haya maradhi. Japo tunajua hata akifanya mshirikina jambo linapokufika Mwenyezi Mungu anakuwa ameliruhusu. Ndio hivyo, si tulijua tu ni ugonjwa tu Mwenyezi Mungu kaamua kuruhusu basi.
Na katika haya mapambano, narudi pale pale, najua ninyi mna ndugu, mna baba, mama, shangazi, mjomba, bibi, babu. Ni ndugu wangapi labda mmewashirikisha katika haya mahangaiko yote yanayowasibu ninyi?
Ndugu kama ndugu wote takriban walikuwa wanajua haya matatizo, lakini wanachukulia tu ni kwamba wanashauri tu mpelekeni hospitali na nini hivyo.
Sasa katika mahangaiko yenu, katika mizunguko yenu ya hapa na pale, mmegundua mchawi ni nani?
Kwa kweli hatujagundua. Ila tu tumeambiwa hii hali sio ya kawaida. Ila hatujagundua kwamba ni nani anayefanya hivyo.
Sasa labda nikuombe kitu. Kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, wanatamani kujua lengo lako ni nini, kuomba msaada, na ni msaada gani? Msaada wa kifedha? Msaada gani? Msaada wa labda wataalamu, labda kuna mtaalamu anaweza kusaidia, au labda kuna mtu anaweza kawaombea, au kuna mtu anaweza, yaani wewe ni msaada gani ambao unaweza kuwa unaomba kutoka kwa watazamaji?
Mi msaada yoyote anaye msaada ni kwamba yoyote anayeweza kunisaidia hili tatizo, kweli imekuwa ni changamoto. Tumekuwa ni tunaumwa wote familia. Kwa hiyo mtu anayeguswa na hili tatizo kama anaweza kunisaidia, anisaidie, haijalishi kwa njia gani, hata kama pesa, hata kwa matibabu, basi hata ushauri tu, ukinipa hata ushauri unatosha.
Nikurudishe nyuma, umesema ulikuwa ni ugonjwa ambao ukimsaidia mwenzio unahama, unatoka kwa mwenzio unakuja kwako. Wewe ni ugonjwa gani ambao ulikusibu wewe kama wewe baada ya kumsaidia mwenzio?
Sukari.
Kisukari.
Na bado kipo?
Bado.
Bado kinakusumbua? Na kwa mwenzio alipona kisukari hicho?
Hatujapona, wote tunaumwa hivyo hivyo. Yaani aliyeingiza tu mkono kumsaidia basi ugonjwa unamvaa. Na kwa kweli hatujajua ni nini tatizo. Hatujajua.
Yaani kidogo mimi nashindwa kuelewa. Ugonjwa unahama na ninyi, ina maana mlikuwa mmefumbwa akili muda wote, hamkujua kwamba hili ni tatizo ambalo natakiwa tukalipambania hata kwa njia za tofauti na hospitali.
Ndio hivyo watu wengi ukiwaambia anakwambia hayo tu ni maradhi ya kawaida. Nendeni hospitali, sukari ndio hivyo inaambukiza. Lakini sasa ukiangalia katika hali ya kawaida inakuwa sio. Mtu ambaye hajashiriki kumsaidia mgonjwa yuko salama. Lakini wewe ukisema tu unamsaidia mgonjwa basi unavaa na magonjwa yanakuvaa.
Labda dada yangu nikuulize, mama na baba wapo?
Ndio wapo.
Wao wenyewe wanasema nini juu ya haya yote yanayowasibu ninyi?
Yaani hata hawaelewi wafanye nini, hawajui.
Na wewe una watoto wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja.
Mmoja. Yuko darasa la ngapi au yuko form ngapi au yuko chuo gani?
Yupo form 3.
Yupo form 3. Yeye katika haya yanayowasibu ninyi kuna lolote ambalo limemfika au yeye hahusiki kabisa kwa sababu yeye hakugusa?
Yaani in short ni kwamba kama hujajihusisha chochote, wewe labda kumpa tu vipi, unaendeleaje, wewe utakuwa salama. Ila kama ukisema kwamba umsaidie kama vile matibabu, ugonjwa ule unahama kule unakuvaa wewe. Ndio kitu ambacho kimekuwa kinatusumbua. Na mpaka nimeamua kufika mahali hapa, kuna changamoto ni kubwa sana ambayo tunaoipitia. Yes.
Na nje ya haya yote yanayowasibu ninyi, mnapata nguvu ya kufanya kazi?
Hatupati nguvu za kufanya kazi kama vile mtu unakuwa unaumwa. Unaumwa.
Na ukiachana na kazi, sasa mpo jijini Dar es Salaam. Hapa ni mjini, ninaelewa huu mji bana, kama hauna kitu huwezi ukaishi kiurahisi. Ninyi mnaweza vipi kuishi hapa mjini na haya matatizo yote yanayowasibu?
Tunafanya tu biashara. Biashara ndogo ndogo kama vile kukopesha nguo.
Na biashara inaenda lakini.
Inaenda, Mungu anasaidia.
Kwa hiyo haya majanga yapo kiafya zaidi, lakini katika masuala ya biashara yenyewe hayapo.
Ndio. Basi afya.
Ni afya tu. Kwa ninyi biashara mnafanya tu kawaida vizuri tu na zinaenda.
Ndio.
Basi sawa, mtazamaji, huyo ni mama yetu akiwa ana shida ambayo kidogo sisi tukasema lazima tuisogeze karibu yako, kwa lolote, ushauri wa hapa na pale, msaada wa hapa na pale, tafadhali mnaweza mkatusaidia kidogo, mama yetu angalau aweze kupona haya yanayomsumbua, angalau aendelee na maisha yake, kwa sababu changamoto aliumbiwa mwanadamu bana. Sasa sisi hatuna la ziada, sisi kazi yetu ni kuhabarisha. Karibu tena katika kipindi chetu cha Mapito ya Mwanadamu. Mama, unawaambia nini sasa watazamaji wanaokutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia wanisaidie, yule anaweza kunisaidia, anisaidie inshallah.
Basi sawa, mtazamaji wa kipindi chetu cha Mapito ya Mwanadamu, mwenye msaada tafadhali unaweza ukamsaidia mama yetu hapa. Msaada sio pesa tu, msaada hata mawazo, msaada sio mawazo tu, msaada unaweza ukafanya chochote kile angalau kuweza kumwokoa huyu mama kwa haya anayoyapitia. Tafadhali fanya kitu kuweza kumsaidia huyu mama. Namba yake ya simu tutaweka na namba zetu tutaweka kwa namna moja ama nyingine, angalau tuweze kumsaidia huyu mama aweze kupona, aweze kupona na kuendelea na maisha yake. Mama, asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Asante.